Pitia nahangaika.
Ulichonifanyia utalipia.
Naombeni nisamehe, nisameheni, sitorudia tena, nisameheni sana.
Siwezi kukusamehe kwa sababu mimi nimedhalilishwa.
Ni kweli, ila naombeni nisamehe, nisameheni.
Maisha gani haya? Sio, najuta.
Shari zetu ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha naisikuliza. Shari zetu ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha naisikuliza.
Nilijua ameshavunja masharti eh?
Nitaishije baada ya kudhalilishwa?
Ondoa shaka, atarudi, atakuja huyo.
Hili atalilipia kwa gharama ya damu.
Shari zito ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha nahisi kuliweza.
Utajiri ni siri mzito, lakini vijana hawa bana, wanataka utajiri, lakini masharti hawayawezi.
Karibu. Twende kwanza. Hivi kwanza basi. Sasa jamaa mazingira nyumbani. Hapa nyumbani mtu.
Je, kwa hiyo nimefanya makosa kuja nyumbani kwako?
Sawa, nimekuelekeza ndio, ila sasa hapa nyumbani wazee wapo hapa hapa.
No. Je, kumbuka mimi ni nani kwako?
Najua ni mpenzi wangu.
Sasa ndio vizuri, kwani shida iko wapi? Mimi kufuata nyumbani kwako ilikuwa kama ni mpenzi wangu. Hata mimi akiniona huku, akiniona akitoka akiniona, si ndio vizuri? Kama ni vizuri kunijua kama mimi mkwe wake.
Tutakutana baadaye mbele huko. Mbona basi tunakutana huko mbele? Shida nini kwani?
Hebu Sikuelewi kabisa najua eh.
Hebu nisikilize kwanza basi.
Mbona sikuelewi? Eh? Nimetoka zangu huko na furaha na kuja kwa mpenzi wangu. Nataka nikuhagi pale. Yaani sikuelewi tu.
Sawa.
Sikuelewi je, unajua.
Kwanza pita hivi.
Je, kwani wewe una nini mpenzi wangu?
Pita hivi.
Mbona umebadilika sikuelewi? Sasa kama mkubwa anakuta si ndio vizuri jamani, amejua mkwe wake, lakini je, mbona nifanyia hivyo?
Nitapita hivi. Kwanza basi.
Je, nakupenda mwenzio unajua eh?
Sawa, nenda basi kwanza nenda.
Jamani, mapenzi yananisumbua, jamani, mapenzi yananihangaisha.
Eh, baby niambie.
Mgeni huyu aina gani mwenzetu tangu mwanzo? Eh?
Alikuwa ananiulizia njia mama tu.
Eh, je. Njia ndo muda wote ule.
Kweli. Mbona wasiwasi kama hiyo?
Lazima niwe na wasiwasi kwa kuulizia njia, hakika hakuna.
Ah.
Kuna mdada mmoja hivi kapita kanda huko.
Kwa vile mwanamke tuna ndo masauti kumwelekeza njia.
Hamna bwana mpenzi wangu.
Ah, tuondoke ndani.
Ah, sawa, tuondoke basi. Tuondoke bwana.
Twende, mbona wasiwasi hivyo?
Tuondoke basi.
Eh, twende huko, twende, twende.
Oh, kipenzi.
Oh.
Umefika muda? Okay, basi tukae hapa. Vipi Asina, mbona jana ukanirusha?
Mimi narudisha mwenzio na.
Wewe
Aka. Mimi jana nimekuja tena nimeganda, wewe hujaona alama? Nilichora chora mnazi pale.
Mimi kwenye mnazi pale nimefika sijakuta alama yoyote.
Sio kweli.
Kweli tena.
Aya, yote tisa.
Nimekuja ukuaga.
Unasema kwamba kesho unaondoka?
Eh.
Niaga?
Ndio.
Sasa mbona niacha vipi?
Naenda kijijini.
Oh, hiyo mbona kama vile inapendeza.
Inapendeza vipi sasa?
Kifupi mimi nimeipenda hiyo. Iko hivi. Siondoka kijijini?
Ndio.
Kijijini kwa nani?
Kwa shangazi.
Kwa shangazi huko kwa tutaondoka wote.
Tunaondokaje sasa?
Usijali. Shangazi yako wewe ndio shangazi yangu mimi.
Kweli?
Kweli tena.
Ndio nakupendea hapo sasa.
Au sio? Yaani hapo tu. Sababu nikwambia kitu wangu napenda kunielewa.
Haya sawa. Kwa hiyo
ah, mbona unataka kuondoka sasa hivi?
Mimi sichelewi sana naye kurudi hapa kwenye nimetoroka.
Japokuwa umetoroka, hebu jaribu tena kuiba tena muda mwingine sasa. Kwa kuwa na mimi hapa japo hata kidogo hivi.
Yaani hapa nilipo nimemvizia kaenda shamba, mimi ndo nimekimbia mara moja.
Muda wa kurudi shamba sasa hivi najua bado. Wewe unataka kuondoka, hujanipa hata taarifa kwamba unaondoka lini?
Kesho.
Kesho. Okay, basi kwa tuondoka wote. Na umechoka kweli leo wapi?
Eh.
Nikutembea kidogo tu.
Kidogo
kidogo ndio ushachoka.
Ndio maana wengine wanaanza kucomplain hela zimepotea.
Umechoka nini?
Tembea kazi rahisi.
Hela zitapotea tu.
Eh. Subiri ndakupigia.
Nani huyo?
Ah, marafiki zangu tu hawa wananipigia simu. Nini sasa?
Hamna. Hivi vipi mwenzetu?
Unajua nini mama? Kuna SMS ya kazi imeingia hapa. Nataka kunitumia SMS niende mara moja.
Wewe tena.
Nisubiri nakuja.
Kwa mimi nigande hapa tena.
Nisubiri hapo hapo nakuja sasa hivi. Sawa. Sawa, nakuja sasa hivi na wahi.
Si wako huyo, si wako huyo, si wako huyo mama. Kashapenda kwingine kwa tamaa na pesa, mapenzi kwake ni sifa. Hafai huyo, hafai huyo, tafuta wa kufanana nawe. Mima baby, oh baby, oh baby, mapenzi hayana siri, oh.
Mambo.
Poa mzima?
Yaani hapa nilikuwa nishakasirika. Yaani muda wote huo tangia message yangu ulivyoiona huko, maana hapa mimi nimerudisha delivery imefika. Mpaka muda huo, yaani yule ni wewe je, wewe. Kwani unanifanyia hivyo lakini?
Hamna mambo. Ndio hivyo nimekuja. Nimesikiliza wito wako.
Yes, niambie.
Sawa, nimekuja. Nimekuja na swala moja mambo.
Swala gani hilo?
Nimekuja kuomba msamaha kwa yale yaliyopita.
Kweli?
Ndio.
Sikiliza je, mpenzi wangu nikwambie. Siku hiyo umenitendea mtendo mchafu sana. Sikupenda.
Nahitaji msamaha wako.
Kweli?
Kweli.
Basi sawa, kama mmoja kuomba samahani. Lakini usiniektie.
Kama kupenda walishapenda zamani, hauna baya kaza mwane.
Kupenda.
Yes.
Je, ina maana umeniacha mimi kule barabarani umekuja kupiga goti hapa? Kwa hiyo hii ndio simu ya hela.
Je, huyu ni nani?
Una mamlaka gani wewe ya kuniuliza mimi ni nani?
Siongei na wewe, naongea na Jay. Jay, nataka uniambie huyu katuni huyu anaweza kuja hapa kunijibisha jibisha mimi? Ni nani wako huyu?
Bwana samahani. Mimi sio katuni.
Tulia.
Wewe ndio katuni kwa sababu hujawekwa ndani.
Subiri basi nitakujibuni.
Jay, simama kama mwanaume, sina muda wa kupoteza. Nataka kujua huyo ni nani.
Dada samahani.
Nimemaliza.
Huna mamlaka hayo.
Huyu ni mpenzi wangu, nahitaji kumuoa.
Jamani, mapenzi yananisumbua, jamani, mapenzi yananihangaisha, kulala siwezi, kula siwezi, mimi naona tabu.
Aibu naona mimi. Sikiliza wewe mwanaume nikwambie. Hivi unajua nishapoteza vya kwangu? Unafahamu nishapoteza vya kwangu ambavyo vinavyokupa jeuri ukamlea huyu katuni wako, si ndio? Alafu leo unanijibu mimi kwa jeuri. Wewe sio sekunde chache tu umekuja napiga magoti naomba samahani. Aha, kwa hiyo ulikuwa unaniektia, si ndio? Je, ulikuwa unaniektia?
Hapana.
Wewe mwanaume gani usio na shukrani wewe? Mwanaume gani usio na fadhila wewe? Sasa sikiza nikwambie, sina muda wa kupoteza. Kuku wangu mwenyewe nakufuga, huwezi ukanisumbua abadan. Baki na katuni wako. Alafu tuone mimi na wewe nani mjanja.
Na je, akirudi kwako niite mbwa muone kwanza alivyoswampa. La, mtu mzima ovyo.
Mimi
Hebu niache.
naomba nisamehe. Naomba nisamehe mimi.
Je, kumbe wewe ni mshenzi eh? Ukaniweka bandi kule barabarani eti umekuja kupiga goti hapa.
Mima, naomba nielewe basi.
Nikuelewe kitu gani?
Naomba nisamehe.
Hivi wewe unataka nikupendeje? Nikubebe mgongoni?
Nielewe basi.
Niache, nisikilize. Nisikilize kwa makini Jay. Kuanzia leo kaa mbali na mimi. Nasahau kama ulikuwa na mahusiano kuna mtu anaitwa Mima. Mshenzi mkubwa wewe.
Mima. Mima.
Jamani, mapenzi yananihangaisha, kulala siwezi, kula siwezi, mimi naona tabu. Jamani, mapenzi yananisumbua, jamani, mapenzi yananihangaisha, kulala siwezi, kula siwezi, mimi naona.
Naombeni mnisaidie. Sikutarajia itakuwa kama hivi. Naombeni mnisaidie, naombeni msaada wenu.
Wewe ndio umevunja masharti
Na ulisisitizwa.
kwamba zingatia masharti, lakini wewe umekuja umevunja masharti. Unakuja hapa, hii ni kazi ngumu kwangu mimi, kukusaidia ni kazi ngumu,
Ni kweli, ila sikutarajia kama itakuwa hivi. Naombeni mnisaidie.
ni ngumu sana kijana.
Mkuu, fanya njia yoyote ile muweze kunisaidia. Naombeni nisaidie.
Umenidhalilisha vya kutosha, na kama unahitaji msamaha, basi unapaswa kutoa damu.
Damu? Kivipi? Sina uwezo wa ng'ombe, sina uwezo wa mbuzi. Sasa naombeni nisaidie. Sina uwezo wa vitu, naombeni nisaidie wakuu.
Tunahitaji damu yako.
Damu yangu? Kivipi tena?
Hakuna njia nyingine zaidi ya kumtoa mwanao sadaka.
Mganga, naombeni nisaidie. Na mtoto mmoja tu, nikimtoa utakuwa sina mtoto mwingine.
Mimi sina cha kusaidia kwa sababu hapo ni masharti hayo unapewa mapya. Kwa hiyo inabidi uwasikilize.
Mkuu, kwani hamna njia yoyote nyingine tofauti na hiyo?
Hiyo ndio njia pekee, hakuna nyingine.
Sasa mimi nimeelewa. Tafanya hivyo mnavyotaka.
Sawa, naenda kafanya hivyo ilivyotakiwa. Mimi sina njia nyingine.
Sawa.
Yani sharti zito, yani sharti zito.
Mnapewa masharti mnashindwa kukamilisha, alafu mnataka mali. Matatizo makubwa sana.
Shari zetu ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha naisikuliza. Shari zetu ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha naisikuliza. Jamani, mapenzi yananihangaisha, kulala siwezi, kula siwezi, mimi naona tabu.
Aya, vipi mwenzetu? Dada, huwezi amini kilichonitokea.
Kuna nini? Maana naona unarudi unalia.
Shari zito ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha nahisi kuliweza. Shari zito ngumu kulitekela, kwa ugumu wa maisha nahisi kuliweza. Shari zito ngumu kulitekela,